Naandika barua hii kutoka kanda ya Ziwa kuwasilisha kilio, maoni na mapendekezo ya kundi la wazee kote nchini Tanzania, hasa kuhusu namna wanavyokabiliana na changamoto mbalimbali katika umri wa uzeeni. Kuzeeka ni dhana inayoelezea hatua ya mwisho ya makuzi ya binadamu, kuanzia utoto, ujana hadi kufikia uzee. Na kwa Tanzania, mtu anaitwa mzee kutokana na ama umri mkubwa, majukumu alionayo na pia hadhi alionayo katika jamii. Katika nchi zilizoendelea, suala la uzee linahusishwa na umri wa kustaafu ambao ni miaka 65, lakini nchini Tanzania, Sera ya Taifa ya Afya na Sheria ya Utumishi wa Umma zinazingatia umri wa miaka 60 kuwa ni kigezo cha uzee. Hivyo kwa Tanzania, mzee ni mtu mwenye umri wa miaka 60 na kuendelea. Hata watumishi walio katika serikali na taasisi zake wanastaafu wanapofikia miaka 60, lakini wazee wa vijijini na wale waliojiajiri wanakoma kufanya kazi kutokana na kuishiwa nguvu. Tangu enzi, wazee walihesabiwa kama kundi maalum lenye nguvu kubwa ya ushawishi kwenye jamii, hasa suala la ushauri, busara na utekelezaji wa mipango ya wakati huo na ijayo kwa manufaa ya kizazi cha wakati huo na kijacho. Hivyo wazee ni kituo cha ushauri kwa wazee wenzao na vijana. Kufuatia hali hiyo, barua kutoka kanda ya Ziwa imefanya uchunguzi kuhusiana na maisha halisi ya wazee wa maeneo ya vijijini katika mkoa wa Kagera. Wazee hawa katika mkoa huo wanatoa taswira ya namna wazee nchini Tanzania wanavyokabiliana na matatizo mbalimbali ikiwemo matunzo duni, umaskini na magonjwa miongoni mwa mambo mengine. Wazee wengi walioongea na mwandishi wa barua hii wanaeleza kuwa kutokana vijana wengi kuhama vijijini na kwenda mijini, wao wamebaki wapweke na bila ulinzi, na kutokana na hali ya ongezeko la ugonjwa wa ukimwi, vijana wengi wamepoteza maisha na hivyo kuwaacha watoto bila matunzo, na jukumu hilo sasa kuchukuliwa na wazee ambao hawana msaada wowote.
Msaada, tunaomba msaada kwa serikali na yenyewe tuangalie jamani. Tunaomba sana tena, tunawaomba tena, tutawashukuru sana mkitusaidia, tutawashukuru sana. Sisi ni wazee, hatuna la kufanya na kazi tunafanya kwa kujilazimisha. Sisi wazee jamani, mtuangalie kwa serikali, mtupe msaada. Serikali ilitutupa, tukienda hospitali tunalipa hela. Tena na siku nyingi ninaumwa tumbo langu hili hapa. Nilikwenda hospitali Rubya 10,000. Niliwauliza jamani, si mimi sio mzee, wanasema si cha mzee hakuna. Sisi tunajua hela tu. Tunaomba serikali tusaidie kwa hospitali.
Nintaka naha nintaka nimbatakira korugenda omu sibitali bati mukaire leeta amahera twe twakutambira busha. Amahera ngo ntainago kyonka mbwenu birebi ninsiima muno, nimbasiima muno banyakutuura. Ihera nindibona ninditwara, ihera nindibona ninditwara kwiga kokulyaka esibitali zirikwenda kunda.
Nkaitwe oku twakuzire abakuru bagendere kyonka mbwenu ekihasi eky'abaana ababiro ebi tibo nkaitwe. Wahurira abaana saaha ezi ababiro ebi nibenda kugwa bikya, kuniga, kubabata, yani omu kyaro nitwikara kubi kwakuba eri omu baana abato abaisiki nanga abasigazi.
Matunzo ya wazee wasiojiweza limekuwa tatizo kubwa. Hali hii inatokana na watoto wao kutokuwa na uwezo au moyo wa kuwasaidia katika maeneo mbalimbali nchini. Imebainika kuwa kiuchumi, wazee ni miongoni mwa watu maskini zaidi katika jamii. Makundi mbalimbali ya wazee kama wakulima, wafugaji, wavuvi na wale wasiokuwa na ajira hawamo katika mfumo wowote rasmi au usio rasmi wa hifadhi ya jamii, na wazee wastaafu walio katika mpango wa hifadhi ya jamii wanakumbwa na matatizo yanayotokana na kutosheleza mafao yao na urasimu wa kupata huduma.
Ninshaba abazehe boona abakuzire omunsi yaitu omu, ninshaba babahe epensheni ey'okubasaidia kugura ekyakulya na sabundi, omwonyo, amajuta na n'ekyokujwara alafu na ekyokweshweka. Ebyo ebintu mbibasa serikali erebeho abazehe babihandike omu katiba.
Kwenye katiba naomba kwa niaba ya wazee wote iingizwe sheria ya wazee watambuliwe kisheria. Katiba ndiyo mwamuzi wa mambo yote taifani. Cha kutoa pensheni kwa wazee wote na matibabu bure ndiyo ombi kuu la kubadilisha kwenye katiba.
Hali hii imesababisha serikali ya mkoa wa Kagera kujenga kituo cha kulelea wazee wasiojiweza katika wilaya ya Bukoba vijijini. Lakini barua kutoka kanda ya Ziwa imeshuhudia hali isiyo ya kuridhisha katika kituo hiki chenye idadi ya wazee wapatao 60 wanaotunzwa hapo, ambao wameiomba serikali kuwasaidia chakula kwa madai kuwa wanapata mlo mmoja kwa siku.
Ndio nani na magonjwa kuumwa umwa,
Akasukari tikaliho.
Sawa.
dawa hamna nini, yani tuko hivyo hivyo tu.
Okay. Aha. Sasa Kiswahili.
Karibu bwana.
Asante sana.
Kuba shida yaitu bakurya,
Sawa sawa.
kuba nitulya amisaada ekwija bakutuletera emisaada, niyo tukutegemea.
Sawa sawa.
Akasukari, ekyakulya
Sawa sawa.
nikiruga aheru.
Sawa sawa.
Niyo shida yaitu hanu naha, ekyakulya, akasukari, niyo shida yaitu.
Ekyakulya. Sawa sawa.
Shida yetu chakula, kama wewe mzee labda sio chakula tunakula mlo, yani wanasaidia wafadhili, hakuna chakula chochote tunasaidia serikali chakula, kama kashuka kama nani na magonjwa tunaumwa magonjwa, hatuna usaidizi, hakuna, hamna dawa, hamna nini, ndio na nyumba yetu hiyo unaiona,
Nebyasi. Tansindika.
Nimeelewa. Sawa sawa. Nyinyi mko wangapi? Au hamjijui nani?
yani kama vyumba hivi unavyoviona
Sawa sawa. Lakini vyumba vinatosha. Tatizo ni chakula na namna
yani unajua usikiliza, yani tunalala
Nemibazi.
Niturara abantu 6 muli.
wawili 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 wawili, ngoja watu wawili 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 wawili, chumba kimoja ni mrundikano.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo nyinyi tu hapa. Wengine bado wamelala.
Watoto wengine wanajua watoto wanakwenda kusoma.
Abandi bagya omushule.
Sawa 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 sawa. Okay. Labda Bi Rebecca Gwakisa ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Kagera, na akiongelea kituo hiki anasema kuwa lengo la uanzishaji wake ulikuwa ni kuwajengea wazee mazingira bora ambayo yatawawezesha kupata na kutumia huduma muhimu za kijamii ili waweze kuishi kwa usalama, heshima na kupata lishe. Lakini kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali, matarajio hayo hayakufikiwa.
Pale Kilima ni most vulnerable place kwa ajili ya wazee. Tulikuwa hapo, tumetembelea mara nyingi sana. Ni kweli wazee wanakula mlo mmoja, na huo mlo mmoja wenyewe wanakula saa 9 jioni. Ukikuta huo mlo wanaokula, hata wewe mwenyewe huwezi kula, kwa sababu ugali yani sijui una rangi gani, alafu na maharage yani sijui ya mwaka gani, yani sijui kama hata watu wa boarding miaka hii wanakula hivyo. Lakini kikubwa zaidi pale Kilima ni kituo cha serikali na kinapata mahitaji yake yote direct kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kidogo kwa wizara kutuma mahitaji pale kwa ajili ya chakula na vitu vingine. Kwa hiyo yani wale watu wako yani vibaya kwa kweli. Naomba tu nyinyi hapa, kwa sababu ni wadau na tunafanya na nyinyi kazi, mkipata muda muweze kufika pale kutembelea, Na kuishauri serikali tufanyeje, kwa sababu kweli yani hali ya pale inatisha. Ila kitu kingine, pale kuna wazee ambao wamefika hapo mwaka 80, 80, 81, 82, hata hawajui walikotoka wala hawana ndugu. Tulifikiria tukifunge, lakini tukaona pia haitawezekana kwa sababu wale wazee tutawapeleka wapi? Lakini initiative tulizochukua za mwanzo ni kujaribu kutafuta, kuna baadhi ya wazee pale nafikiri watakuwa wana ndugu, kwa hiyo kutafuta labda ndugu zao, lakini pia sina majibu ya moja kwa moja, ila katibu tawala wa mkoa alisema atalifanyia kazi.
Wazee wa kata ya Nshamba wilaya ya Muleba mkoani Kagera wanaeleza waziwazi kwamba wazee kuwa na afya dhaifu kunatokana na matunzo duni wakati wa ujana wao, lishe duni wakati wa utoto, au kwa wanawake kuwa na mimba za mara kwa mara na kazi ngumu kuongeza kasi ya kuzeeka. Imebainika kuwa magonjwa ya muda mrefu ni jambo la kawaida kwa wazee walio wengi, lakini pamoja na ukweli huo, huduma za afya hazipatikani kwa urahisi kwa wazee walio wengi, na mara nyingi huduma hizo ni ghali sana, na watumishi wa afya wanaohudumia wazee hawaonyeshi au hawana mafunzo ya kutosha katika eneo hili la huduma.
Ninshaba serikali ehudumie abazee boona. Abazee omu maju bali kubi, bali hatene na geti tiyanakasi kyonka teine bwambi. Tuli kubi abazee.
Wazee nshaba batusaidie shana mu Tanzania batuhurumie chwena. Ichwe bali omu maka, abakaikuru abali omu maka nitushasha muno, twine abaana nibatushasa. Tibali kutuhurumia abaana baitu, nibatunaganaga, abandi bagenda omwishwa bakunaga bakunagira abaana. Nitushana oti nturera abaana batoto yatima, kyonka serikali teri kututekereza.
Wazee hao wanalalamikia vitendo vya udhalilishaji wanavyofanyiwa na vijana, ikiwemo kubakwa, kuibiwa mali zao na baadhi yao kuuawa kwa imani za ushirikina.
Kubaka akukwata ati, akuniga ati, akugarandura ati, akutunga miguru. Mbona otokafwire? Akutunga miguru abanze okukora maliwe emyaka yoinayo tokibimanya. Nobarabaruka nasigaye kugutura mayasha, nosigaye kuniga ebiki ebi. Omukazi aha furazia bakamuruma eminwa egi
Batatera nduru.
Atatera nduru yamujabura ebinwa ebi yabiruma n'amaino.
Mbakuta muno mukono,
Tori kugira amachachari
Wahurira?
mbakuta muno mukono,
okaburwa n'owokujunayo yasiga yakwita.
Mbwenu itwe ekyo nikitushasa, kyo kiri kugoba bwigoro okabanza okutetema oti kyonka lyatobera ndyehi lazima ninkagwaho.
mbatamu omukono kuniga ebirimu kujya kutwara omu mahera.
Kori kubona bwakya oshukuru Omukama Mungu oti mbwenu aha yabunkisize. Nikitushasa muno mali itwaga amajambazi gari kuja kutubaka tukumanya ngaruga semuki n'abaana baitu abatuzaire bali ebihunihuni ebiri omu mujini ebiri omu mbarabara mbigenda.
Nabo baburimu, nabo nikwo bari kunywa enjahi batateeka lyekuberi.
Otagira oti nibepanga kuruga Kishanda nga Buganguzi nga Kamacumu anga Mwihaya, nitwe twenke abatuzaire.
Niye bona bonka mu bijiji omwo mu byaro byaitu abatwezalire.
Isi viongozi mbakoraki?
Mbwenu.
Kutokana na hali hiyo na mazingira ya wazee nchini, serikali ya Tanzania iliandaa sera ya taifa ya wazee ya mwaka 2003 ambayo iliandaliwa kama mwongozo katika utoaji huduma na ushiriki wa wazee katika maisha ya kila siku, lakini makundi ya wazee na wazee wenyewe walalamikia kusuasua kutotekelezwa vyema na kutotungiwa sheria inayotokana na sera hiyo. Mtazamaji wa Channel 10, nyuma yangu ni wazee wa eneo hili la Nshamba katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambao kama walivyoeleza wamekuwa wakiishi kwa wasiwasi katika maeneo haya, mbali na kukosa huduma mbalimbali za afya na huduma kadhaa zinazotolewa na serikali, lakini wameeleza kuvamiwa na baadhi ya vijana na baadhi ya wazee kubakwa. Kwa kweli ni wasiwasi ambao umetanda kwa wazee hawa wanaoishi katika eneo hili la Nshamba. Mathalan, akisoma tamko la wazee wote nchini kwa waandishi wa habari hivi karibuni mjini Bukoba, mwenyekiti wa Tanzania Social Protection Network Bi Teresia Edward Minja anasema kuwa bado wazee wanalaumu serikali kwa kutoweka sera ya wazee kisheria, jambo inasababisha matamko ya serikali kwa wazee hao kutotekelezwa kama kupatiwa matibabu bure na kupatiwa pensheni kwa kila mzee nchini.
Kuzungumzia masuala mbalimbali ya wazee kwa kushirikiana na Sawaka Karagwe wametamka yafuatayo.
Kwanza, wazee wanaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matamko mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa kwa lengo la kuboresha maisha ya wazee kama vile sera ya wazee ya 2003, MKUKUTA na maagizo na matamko ya Waziri Mkuu kuhusu hali za wazee. Hata hivyo, wazee kwa masikitiko makubwa tumeona kwamba nia njema ya serikali ya kuboresha maisha ya wazee imekwamishwa na utendaji usioridhisha wa baadhi ya watumishi wa umma. Kwanza, afya. Matamko na maagizo ya Waziri Mkuu kuhusu siku ya wazee duniani Oktoba mosi 2009 huko Dodoma na 2010 huko Morogoro ya kuwa kila hospitali itenge chumba na daktari wa wazee kwa sehemu kubwa hayajatekelezwa, na hata baadhi ya maeneo yalikotekelezwa wazee wanaambiwa dawa za kununua, hivyo kulazimika kurudi nyumbani bila dawa. Uwakilishi. Pamoja na maagizo yaliyomo katika Sera ya Taifa ya Wazee ya 2003 na MKUKUTA kwamba wazee wawakilishwe katika ngazi zote za maamuzi, hadi sasa jambo hili halijatekelezwa, na hata mahali ambapo wawakilishi wapo hawapo kisheria. Mabaraza ya wazee. Pamoja na maagizo yaliyomo katika Sera ya Taifa ya Wazee ya kuhakikisha kwamba mabaraza ya wazee yanaundwa katika ngazi zote za vijijini hadi taifa, zoezi hili linakwenda kwa kusuasua sana, na hili linakwamisha kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa takwimu sahihi za wazee. Hata hivyo, tunaipongeza Halmashauri ya Wilaya ya Nyamagana na Ilemela katika jiji la Mwanza na Halmashauri ya Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma kwa kutekeleza jambo hili. Ukatili kwa wazee. Wazee tunasikitishwa sana na vitendo vinavyofanyiwa wazee wasio na hatia, mfano ubakaji, mauaji, kudhulumiwa mali, kuharibiwa mali, kuchomewa nyumba na kadhalika. Sheria ya wazee. Sera ya Taifa ya Wazee ya 2003 hadi sasa haijatungiwa sheria, jambo ambalo linakwamisha utekelezaji wake. Ni imani yetu kwamba serikali itatekeleza ahadi yake ya kupeleka mswada bungeni pensheni kwa wazee wote. Wazee bado tuna matumaini makubwa kuwa serikali itatekeleza ahadi yake ya kutoa pensheni kwa wazee wote Tanzania.
Shirika lisilo la kiserikali linalosaidia wazee wilayani Muleba mkoani Kagera liitwalo Kwa Wazee limekuwa likitoa shilingi 10,500 kila mwezi kwa wazee walio katika kata 6 zilizoko wilayani humo ili ziwasaidia kujipatia mahitaji yao ya msingi. Lakini mratibu wa shirika hilo anasema kuwa kazi ya kutoa fedha hizo ni ngumu kwa kuwa wanatumia fedha za wafadhili, ingawa anaongeza kwamba tangu kuanza kwa mpango huo hali halisi ya maisha wazee wilayani humo imeboreka.
Ya malengo ya shirika la Kwa Wazee ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wazee ambao wa mazingira ya hapa Nshamba na wilaya ya Muleba wanapata ustawi mzuri kimaisha na wanaweza kuzifikia haki zao za kimsingi. Kwa hiyo uwezi ukaufikia ustawi mzuri wa kimaisha pasipokuwa na kile cha kukuwezesha. Ina maana sasa unapokuwa umempatia mzee pensheni, japokuwa ni kidogo, anaweza akaaccess vitu mbalimbali. Kama anaweza labda kwenda hata hospitalini, anaweza akalipa hiyo huduma za matibabu. Kama labda anahitaji kwenda kupata msaada wa kisheria, ataweza kupata na usafiri, labda ataweza kwenda polisi, ataweza kwenda mahakamani kwa ajili ya kupata msaada wa kisheria. Kwa hiyo ili lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwawekea ustawi mzuri kimaisha, lakini wanaweza kupata haki zao za kimsingi kama inavyoelekezwa kwenye sera mbalimbali na taratibu mbalimbali za kiserikali. Ya changamoto zipo. Kwa mfano, kwa kawaida sisi fund tunayoipata tunategemea wafadhili. Hii pensheni tunayoitoa tunategemea wafadhili. Na ukiangalia kwamba pensheni kama pensheni haiwezi kusimama, shirika kama shirika haliwezi kusimama likatoa pensheni isipokuwa iwe labda ni sera ya serikali. Changamoto iliyopo kubwa ni kuwa na idadi kubwa ya wahitaji. Unakuta kuna idadi kubwa ya wahitaji mpaka leo hii wazee wamekuwa wakija ofisini kwetu wanaomba kusajiliwa, lakini hatuna pesa.
Hatuna pesa. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Labda kitu ambacho tunaweza tukasema sisi kama taasisi ambayo tunahudumia wazee katika eneo hili, labda ushauri kwa upande wa serikali, si kwamba labda tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukisemea hili kwamba serikali ijaribu kuwaona hawa wazee, ijaribu kutoa pensheni kwa kila mzee, kwa sababu hata zile pesa ambazo zinatolewa kwa hawa wazee si kwamba labda ni zinapotea, ni njia mojawapo ya kuinua hata pato la nchi, kwa sababu kama kwa wazee inalipa milioni 14 kila mwezi, pesa hii inaingia kwenye jamii, inaingia kwenye mzunguko wa kibiashara, kwa kiasi fulani itakuwa inachangia katika ukuzaji wa pato la taifa. Kwa hiyo tunaloliomba kweli, changamoto hii ipo, wanaohitaji ni wengi na shirika peke yake haliwezi. Kwa hiyo serikali tunaomba ijaribu kuangalia, sisi tunakaribisha kila mtu waje wajifunze kutoka kwetu. Kama kuna uwezekano serikali ianze hata na wilaya 3 au wilaya 4, ijaribu baada ya miaka labda kama miwili ifanye tathmini, ione kati ya wilaya 3 ambazo imeweza kutoa pensheni, ilinganishe na wilaya nyingine, iangalie ustawi wa wazee ambao wanapata pensheni, ilinganishe wale ambao hawapati pensheni, ione tofauti iko wapi. Lakini kabisa kama tunahitaji kukomboa maisha ya mzee, basi ni vyema kabisa tukahakikisha kwamba kila mzee anapata pensheni.
Wazee wa wilaya ya Muleba wanaopata kiasi hicho cha fedha kila mwezi kutoka shirika la kwa wazee wanapendekeza kuwa mpango wa mafao ya uzeeni kwa wazee yaingizwe katika katiba mpya ili wazee wote nchini wapate mafao bila kujali kama walikuwa watumishi wa serikali au la.
Abazee bo twemanya iyo bali ufate pensheni na necho bali ubaki kwamba kwita tutagiriza.
Mratibu wa shirika la serikali la Saidia Wazee Karagwe Sawaka, Bwana Livingstone Bwekwaso, anasema kuwa shirika hilo kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la HelpAge International wamekuwa wakifadhili harakati za wazee nchini Tanzania, ikiwemo kuwakutanisha na wabunge mjini Dodoma na viongozi wengine wa serikali ili kuona kama sera ya wazee ya mwaka 2003 inaweza kutungiwa sheria.
Tunategemea nyinyi mnaweza kuwa chachu katika kubadilisha watu ambao bado wana mtizamo hasi kuhusu wazee. Wengi wanajisahau kwamba wao leo una miaka 30, lakini baada ya miaka 20 utakuwa na miaka 50, tayari wewe ni mzee. Ukimwomba Mwenyezi Mungu akuongezee siku, unaomba kuwa mzee, na ujue kwamba changamoto hizo ambazo wazee walizokuwa nazo utakuja kukumbana nazo. Sasa wengi tukiwa vijana, tukiwa tuna bado nguvu, tuna nguvu za kukimbia, tunasahau kwamba kuna siku unahitaji kufuata dawa hospitali, lakini una hela, lakini huna uwezo wa kufika huko kutokana na kuishiwa nguvu. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho tunahitaji tushirikiane na nyinyi kubadilisha watu ule mtizamo chanya na mtizamo hasi waliokuwa nao, waweze kuwa na mtizamo chanya kuhusiana na wazee. Wako watu wengi ambao tunawashuhudia wako maofisini, baba yake akija anamkimbia kwa sababu ni mzee na hali yake ni mbaya. Sasa watu wa aina hiyo tunahitaji kuwaelimisha waone uzee ni dhahabu, kuwa mzee ni kitu cha heshima.
Miaka 0 hadi miaka 5 ndio mtoto ana gharama sana pale, wote mnajua. Lakini akisha kutoka hapo gharama zake zinapungua kimatibabu. Lakini unapozeeka kuanzia miaka 50 unakwenda sasa kwenye 60 ndio kibogo chake na kuendelea, ndio unatakiwa kwa kweli hasa uingie kwenye gharama kubwa kama za wale wa miaka 0 hadi 5. Mara mgongo, mara sikii kipofu kimekuaje, mara si magonjwa sikii ya kizazi, mara nini, mara kansa inakuandama. Sasa lakini ndio hapo ambapo mngetaka mpate msaada, taifa likumbuke mchango wenu, na ndio hamuupati. Na ndio ambalo mmekuwa ndugu zangu mkilipigania chini ya chama cha Sawata Tanzania, sasa na Sawata nyingine hizi za kina Karagwe na kina Bukoba, Muleba na Songea na Arusha. Nyie ni wabebaji wa huu msalaba, kuwapigania wenzenu na hasa kwa kweli wenzenu na nyie mkiwa. Kwa mimi napongezeni kwa kazi ambayo mnaifanya ya kujitolea, haina mshahara, haina chaposho, mnakia mpumzike, lakini mnaona matatizo mnayoyapata afai muwasemee wenzenu wengi. Hata hii hotuba ya waziri mkuu toka. Kwa mimi jamani, mimi niko na nyie, na mimi ningekuwa nina mahala pa kusemea, basi siku hizi sina mahala pa kusemea. Ningebani kwa mahala pa kusemea, na mimi ni wa kupaza sauti kwamba jamani, nadhani wakati umefika hao watu, kundi hili la Watanzania wanaitwa kwa Kiingereza wanaitwa senior citizen.
Neno zuri sana hili, kuitwa senior citizen, wanapata heshima. Lakini sisi bado mara pengine kwa kweli ukizeeka wanafikiri hufai tena kuendelea kuishi, lakini hayo ni ya wapuuzi tu na kufikiri hivyo. Nadhani ndio wakati wa kusema upumzike tukutunze, na ndilo linalofanyika jamani, nchi nyingine zilizoendelea. Hili jambo si mnadhani fa kitu kigeni, lakini ndio kinachofanyika nchi zote zilizoendelea. Amerika, nenda Amerika zote mbili, USA, Marekani na Canada, nenda Ulaya nzima, nenda waliopiga hatua wengine wote, hawa senior citizens wanatunzwa na kizazi kilicho ambacho kipya. Ndio hawa wanaowatunza hawa wale wafanyakazi wale na wazalishaji. Mnazalisha na kufanya kazi ili mtunze baba zenu, babu zenu na hawa wazee ambao ndio wametuleta sisi duniani. Sisi bado nchi zinazoendelea, lakini nadhani mimi na matumaini kwamba serikali hii ni sikivu. Waziri mkuu ametamka na bila shaka ametamkwa baada ya kuruhusiwa na rais kama neno katamuke. Sasa tuzidi kupiga kelele kwamba sasa sheria itungwe na kanuni ziweke haraka ili sisi wazee tuliopo leo tufaidike na hiyo nia nzuri ya serikali. Nami ndio mlango. Asante.
Iwapo kutakuwa na utekelezaji mahususi wa sera ya wazee nchini Tanzania hadi kutungiwa sheria, basi huduma za ulinzi na matunzo kwa wazee itakuwepo, ambapo itakuwa ni utekelezaji vema wa haki za binadamu kama zilivyoainishwa na Katiba ya Tanzania mwaka 1977 na kufanyiwa marekebisho mwaka 1984 na 1995, na itakuwa imezingatia pasipo na shaka azimio la Umoja Mataifa namba 46 la mwaka 1991 kuhusu haki za wazee nchini. Yote kwa yote, licha ya serikali kutakiwa kutatua matatizo mbalimbali ya wazee kama wao wanavyodai, lakini imebainika kwamba kunahitajika mpango kabambe wa kutoa elimu kwa vijana ili kuwajengea uwezo wa maandalizi ya maisha kuelekea uzeheni, kwani hali halisi ya maisha ya uzeheni ni matokeo ya muhusika alivyotumia nafasi, fursa na rasilimali alizopata wakati wa ujana wake. Wasalaam, mimi ni Mathias Byabato wa Barua kutoka kanda ya Ziwa.